Eh? Janet, una miaka mingapi? Miaka 20. Unafanya kazi gani? Haufanyi kazi yoyote, ila una kazi kubwa sana ambayo unaifanya, sio? Usiku. Nani amekuingiza hii kazi? Babu mzaa nani? Umetumwa hapa kanisani, sio? Umetumwa ufanyeje? Eh? Funguka basi haraka haraka, tunataka kumaliza biashara. Umetumwa ufanyeje? Eh? Wasiamini. Na kingine kwamba wasiamini madhabahu. Na kingine sikufunga watu wasitoe sadaka, au umesahau? Eh? Au umeshasahau? Inawezekana umesahau jukumu lako. Umeambiwa ufanye kazi ngapi? Mbili, sio? Moja. Moja. Hii ni timu hii. Alafu kila laini wapo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninatumai utakuwa mzima wa afya njema. Kuna mambo ya ajabu, mambo ya kusikitisha, mambo ya kuhuzunisha yanayoendelea ndani ya nchi ya Tanzania, ikiwemo wanaojiita wahubiri ama wanaojiita manabii. Kuna ndugu anayejiita Kuhani Musa. Mimi simuiti kuhani, namuita tapeli, namuita mwizi, namuita kibaka, namuita mnyanyasaji anayenyanyapaa utu wa watu wengine, sababu kawakalisha watu hapo, watu wazima, lakini nadhani hao ni watu wasiojielewa, ni misukule. Ndio maana wamekaa na kudanganywa na kufyonzewa akili zao na kutumainishiwa mema na kutabiriwa mema, ili hali ni wachafu, ni malaya, ni wazinzi, ni makahaba, matapeli, vibaka wamo humo, lakini haoni dhambi. Anachoona ni nini watakachokitoa, ni matoleo ama sadaka zao. Sasa ukiangalia kama huyo binti ambaye anamnyoshea, ni wazi kabisa anaonekana huyo binti haelewi lolote. Maskini ya Mungu, inaonekana haelewi lolote kuhusu hicho anachotamka kwamba ametumwa, kwamba ila lengo lake na nia yake anacheza na akili za watu ya kwamba ionekane yeye ni mtu wa miujiza, lakini kumbe ni tapeli, ni kibaka tu wa mtaani, ni mwizi tu fulani kabisa kabisa, ili kuwapoteza akili au waliokaa hapo. Ukitazama vizuri huyo binti unamuona kama haelewi chochote kuhusu hilo analoliongea, haelewi chochote. Kwa hiyo ni hatari kubwa ambayo anakwenda kuitengeneza juu ya maisha ya huyo binti. Huyo binti hataaminiwa na yoyote, kila mtu atajua ni mchawi, wakati huyo binti hajui chochote. Ndio maana unaona ni kama ni mtu ambaye naye yuko kwenye mshangao, anashangaa kwamba ni nini hiki, lakini kumbe yeye amelenga kupiga kitu anachokitaka ili ile misukule yake iweze kutoa sadaka kama alivyotaka, kwa sababu unachoangalia yeye hajaona dhambi. Alichoona ni kwamba huyo binti amekuja kuzuia watu wasitoe sadaka. Hapana, hapana, hapana. Manabii waliona dhambi, hawakuona sadaka. Manabii walipingana na watu ambao wanafanya mabaya na kuwaambia wazi wazi kwamba hiki ni kibaya, kitaupelekea kwenye hatari ile. Lakini unaona kabisa hapo ni mtu wa kulazimisha, ni kama ana force, ni kama anahisi kwamba huyu mtu huenda akawa hivi, lakini huo ni uongo ulio wazi kabisa. Sasa namuonya kwa jina la Bwana, namuonya kwa jina la Yesu Kristo kwamba anaharibia watu maisha, anawapotezea watu muda.
Watu kama nyie hamtakiwi katika nchi hii. Watu kama nyie inatakiwa muondolewe katika nchi hii, ama mustopishe kabisa hizo kamari zenu kwenye hayo makanisa, kwa sababu huo ni mfumo wa kikamari, ni kamari hizo, ni kamari, ni kamari ya wazi wazi. Hapo unaowadanganya ni hao misukule ambao tayari umewatumainisha. Sasa nakuonya kwa jina la Yesu Kristo, uache mara moja kabla laana haijakujilia. Maandiko haya yako wazi, Biblia hii haijifichi, haijipingi. Mungu hajipingi, neno la Mungu halijipingi, lakini nyie mnaenda kinyume na neno la Mungu. Na kuonya kama mlinzi wa ufalme wa Mungu, na kuonya, acha mara moja hiyo kazi, acha mara moja utapeli huo, kwa sababu wewe ni kibaka tu wa mtaani, ni muhuni tu fulani, ni muhuni tu ambaye njaa ndio imekutuma kufanya hayo. Huna lolote, huna lolote. Sasa maandiko haya hayajipingi. Soma Yeremia 5 na ule mstari wa 30, maandiko yanasema jambo la kuchukiza, jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Ninyi mtafanya nini mwisho wake? Ninyi walokole ambao mnatumainishwa mema, ambao mnatabiriwa mema, hamtaki kuambiwa dhambi, mtalishwa na visivyo, mtakula vichafu vingi, mtapotelea, kwa sababu huyo hapo anakowapeleka ni kwa shetani tu, ni kwa shetani, ni kwa shetani, ni kwa shetani. Mungu alichokuwa anaona ama manabii walichokuwa wanaona, walikuwa wanaona ni dhambi kwa mtu, walikuwa hawaoni kwamba kama huo uganga unaoendelea hapo, huo ni uchawi, ni uchawi tu kama uchawi wa wengine. Huyo sio Mungu. Mungu hayuko hivyo. Mungu hayuko hivyo. Mungu hayuko hivyo. Sasa hapo umemharibia huyo binti maisha huko chuoni aliko, na ndugu zake hawatamwamini. Popote aendapo, kila mtu atatamani kumshambulia, na chochote atakachofanikiwa watahisi ni mchawi, watahisi hana lolote. Umemharibia maisha. Sasa huenda umeharibia wengi, lakini sasa na kuonya kama mlinzi wa ufalme wa Mungu, acha mara moja hiyo kazi kupitia Biblia hii, kupitia Biblia hii mulishatabiriwa na mulishaandikwa kwenye Biblia hii. Watu kama nyie, watu kama nyie hamtakiwi kwenye taifa hili, hamtakiwi, hamuihubiri, mmeiacha ile kweli, njia ya haki, njia ya kusimama na ukweli wa Mungu, lakini mmeenda kufanya vitu ambavyo mtajinufaisha nyie, ili hali mnaharibu maisha wengine. Na kuonya kwa jina la Bwana, na kuonya, acha mara moja huo uganga, acha mara moja huo utapeli. Nataka nikwambie, hata kama sio leo, lakini litakuja litimie, litakuja litimie. Na nyewe walokole, angalieni, msiangalie miujiza, msiangalie vitu vya kutabiriwa kwamba vishuke vije kimiujiza. Hapana, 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 hapana. Tafuteni neno la Mungu la kweli ambalo litaponya maisha yenu kwa ujumla, la sivyo mtapotelea popote, mtalishwa na vichafu, mtalishwa na mavi, mtalishwa na vitu ambavyo vitawaharibia maisha yenu jumla. Huenda nayo binti alienda hapo labda atabiriwe mchumba, atabiriwe mali, huenda labda afaulu katika mitihani yake ama shule anayosoma, lakini ameenda kukutana na kitu ambacho kinamharibia maisha milele milele milele. Hapo hakuna atakayemwamini milele milele. Nakuonya, nakuonya, nakuonya wewe unayenisikia ambaye unaitwa kuhani Musa, najua haitakufikia kwa wakati, lakini endapo utaisikia sauti hii ama utaiona klipu hii, acha mara moja, na kuonya kwa jina la Bwana. Mungu awabariki. Amen.